Swahili Talent Swimming Competition. Kwa kweli Mheshimiwa Naibu Waziri kwa niaba ya wizara kwa kweli anawapongeza sana. Hichi kitu kina thamani kubwa sana katika maendeleo ya michezo. Kina thamani kubwa sana katika maendeleo ya taifa. Tunapozungumzia sports, sports development na sports for development of other sectors. Kwa sababu sports, michezo ni cross-cutting sector, ni sekta ambayo inahusisha sekta nyingi. Kwa hiyo sports development, vijana wetu tunaamini kabisa hawa vijana ambao unawaona hapa ndio tulikuwa tunaangalia Olympic Paris kule 2024. Kwa vijana tunawaona hapa kwa program kama hizi, tunaamini baada ya miaka 8 9 consecutively vijana hawa sisi tutakuwa na Olympic medals kutokana na vitu kama hivi. Kwa kweli ni kitu ambacho wizara inapongeza, na ndio sababu Mheshimiwa Naibu Waziri amesisitiza tuendelee kushirikiana na milango iko wazi ya wizara. Mtu asifikirie kwamba kila project, any kind of project, kwamba wizara sasa hivi unsolicited proposal, let a proposal, not only association kwa maana ya swimming association, lakini hata wadau kupitia chama cha swimming pool, wasilisheni proposal BMT yoyote ile ya maendeleo kama hizi, youth program kama hizi. Kwa kweli ni kitu ambacho tunapongeza sana, na milango ya wizara iko wazi, milango ya serikali iko wazi kwa ajili ya kuwa na mashindano kama haya. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba haya ni mashindano ya hii ni first version. Kwa hiyo tunaamini kutakuwa na mwendelezo mkubwa sana wa mashindano haya na engagement ya shule. Naamini miaka inavyokwenda patakuwa hapatoshi, yani zitakuwa shule nyingi sana kutokana na hii ambacho kimeonekana. Kwa hiyo kwa hilo ni moja kati ya vitu ambavyo Mheshimiwa Waziri ameniagiza niwasilishe ujumbe huo. Lakini kingine ambacho serikali kwa kweli tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kuweza kuithamini michezo, kwa sababu huko nyuma, miaka ya nyuma, watu michezo walikuwa wanafikiria michezo kwa burudani, michezo ni social activities. Lakini michezo sasa hivi tunapozungumza duniani, michezo ni biashara, michezo kwa afya, michezo kwa any social and community engagement activity, michezo kutokana na soft power, kutokana na nguvu iliyonayo michezo ya ushawishi katika jamii. Kwa hiyo kutumia michezo tunaweza kuwa na project na program mbalimbali kupitia michezo. Na ndio sababu moja kati ya vipaumbele katika serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa mwaka huu ni sports infrastructure, ni miundombinu ya michezo. Hivi tunavyozungumza tuna project zinazohusisha miundombinu ya michezo mbalimbali ikiwemo swimming pool Olympic standard pale kwenye Sports and Recreation Center tunayojenga, ambayo project imeshaanza na sasa hivi iko zaidi ya 40%, uwanja wa Benjamin Mkapa, swimming pool Olympic standard ipo. Chuo cha maendeleo ya michezo Malya, project ambayo tayari mkandarasi yuko site, swimming pool Olympic standard ipo. Project ya kituo cha michezo na maeneo ya kupumzikia pale Dodoma, eneo la 88, mkiwa mnapita na barabara, kwa mnasafiri kwa gari ndio, na sasa hivi kila mtu anatumia SGR, lakini mkiwa mnapita kwa gari kabla ya kuingia Dodoma kuna eneo la 88 mkono wa kulia utaona kuna of course yuko mkandarasi pale amezungushia mabati, unaona kuna viwanja vinajengwa, swimming pool ipo. Of course ndio tumeanza na swimming pool mbili. Swimming pool sio Olympic standard, Olympic standard itakuja baadaye, lakini ya kawaida na ya watoto ipo na project tayari imeshaanza sasa hivi iko zaidi ya 43%. Kwa hiyo Tanzania Swimming Pool Association tunawapongeza sana kwa jitihada hizi, lakini tunasisitiza kwamba tuendelee kushirikiana kwa sababu milango ya serikali iko wazi. Tushirikiane kwa muda wote. Vitu kama hivi kwa kweli vina Vinahamasisha sana na vinaonyesha jitihada ambazo mko nazo na ubunifu ambao mko nao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.